Shit. Buja.
Halo. Nishafika sasa hivi, niko hapa hivi nje, lazima. Ya lazima nifanye huo mpango ambao tulipanga na wewe. Hakuna mtu na ambaye ataweza kuzuia, lazima tujue Jay ni nani. Na lazima tujue anashirikiana na nani. Ili tuweze kuwa kila mtu na ambayo ako nyuma huu mpango. Ndio. We nipe dakika 2 tu. Nataka nimchanganye huyu jamaa mpaka aseme Jay ni nani, kwa sababu nimefanya uchunguzi na nikajua huyu mtu ambaye anaitwa Jay. Na pia baada ya dakika 3 naomba uje. Yeah.
Nani?
Hebu samahani mara moja.
Sema. Nyinyi majirani. Ah. Sema shida zako kijana.
Yaani kaka, mimi mahali na ambapo nimefika, nimeona ni heri nikuje nikuulize. Kwa sababu mimi nina ndugu kwanza ambaye nimemwacha kijijini. Ah, no, nimemwacha mjini.
Naam.
Sasa nimekuja huku kijijini kwa sababu nimeelekezwa na kakaangu mwanzo kijijini kunakuwa na madawa dawa.
Naam.
Sasa nimekuja kutafuta dawa kwa sababu yani nina shida, yani ujue. Usinione ati hapo ukaona nina furaha. Nilikuwa.
Naona wewe uko na msaada, unahitaji kusaidiwa. Eneo ambalo mzee Mzingiti anaishi, utaenda utapitia hii njia. Oh, utapita hii kona hii kwenye hii utapata njia, uende na hivyo utafika mabondeni. Ukishafika mabondeni, upande hivyo utaenda ufike mahali ambapo kumeandikwa nini, mzima mzima mzima. Ukifika hapo ulizia hapo kijiji cha nini, eneo la Mzingiti ni wapi, utaelekezwa, afu useme kwa mzee ambao umeniambia mimi. Lakini sawa tu basi, naweza enda.
Asante sana kaka, lakini nilikuwa nakuomba kitu moja, kwa sababu yani nimetembea safari ndefu sana, naomba unisaidie maji ya kunywa.
Kidogo. Hebu njoo kidogo.
Vipi?
Hebu kidogo, hebu tukae hapa kidogo nikuelezee kitu. Kakangu, unajua nimekuangalia kwa muda mrefu tu ndipo kuwa tukiongea na wewe hapa hivi. Nikaona una matatizo mengi na kitu ambacho nacho juu. So juu unaona jioni inaanza kuingia sana, giza inaanza kuingia na maeneo ambayo nimekuambia uende kuna vipi. Na unaona eneo ambao unalotaka kwenda. So nilikuwa naona juu usiku inaweza kuingia, upumzike hapa kwangu kwa kuwa giza ikiingia, so unajua lazima upate mahali pa kupumzika. Na naona umechoka sana. So nilikuwa naomba kama unaweza ingia hapa kwangu. Kaka, karibu ukae. Unaona maeneo yangu, usishangae. Haya ndio maisha ya kijijini. Huwezi pata kijijini mtu ambaye ana maisha mazuri kushinda haya.
Yaani kaka, kwanza nitangulize shukrani sana kwa sababu nimeona una moyo mzuri, kwa sababu sio rahisi mtu ambaye hakufahamu aweze kukaribisha kwako, na kama umwamini huyo mtu. Sasa unaona kama mimi ningekuwa mwizi ningeweza kukuibia, lakini kwanza nitangulize sana samahani.
Asante sana kaka.
Na pia nimepapenda hapa.
Pata kidogo, mimi nilikuwa najipanga, nataka kwenda hapa hivi dukani. Nataka kwenda kupata kitu ndio nikuje nipike chakula cha jioni.
Sawa kaka.
Ujisikie nyumbani.
Sawa.
Nilikwambia siwezi kuangusha. Mambo yameenda vile na ambavyo nilikuwa nataka. Ndio. Ndio, kila kitu. Nilienda, nikajifanya nahitaji msaada. Na pia kijana akaniamini. Na kitu nimegundua ni kitu moja muhimu sana. Nimegundua huyo ni mfanyikazi wake Jay. Kwa hivyo kumpata itakuwa rahisi. Kupata Jay itakuwa rahisi sana. We kuwa na imani. Ya, sasa hivi nina furaha sana. Ndio. Lakini kuna kitu moja nataka ukifanye kabla huyu mshenzi hajarudi. Sasa hivi ameenda dukani na kuna sweta na ambaye ameanika hapo nje kwa kamba. Ya, sweta mzito hivi. Wewe kitu cha kufanya, chukua hiyo sweta mwanzo. Niliweza kuchunguza hiyo sweta, nikaona inaweza kuwa ya maana kwetu. Kuna uchunguzi kwa sweta, yani kuna kitu chochote tunaweza pata kwa sweta. Hiyo sweta ina ushahidi. Kwa hivyo wewe fanya vyovyote vile upate hiyo sweta. Nakuaminia. Sawa. Usiniangushe kijana. Yes brother. Ndio. Asante. Tutazungumza baadaye.